Miongoni mwa chata za kibiashara zinazoendelea kukua kwa kasi na kutrend kwenye midomo ya watu ndani ya jiji la Dar es Salaam ni pamoja na chata ya Mkali Wao inayomilikiwa na mfanyabiashara kijana mwenye msururu wa maduka katika viunga mbalimbali vya jiji la Dar es Salaam. Tangu viunga vya Mbezi, Kimara, Malamba Mawili, Tabata, Ukonga Banana, Mombasa, Gongo la Mboto na hata kwa Mkolemba na kwingineko, chata ya Mkali Wao imekuwa ikiwaumiza vichwa vijana wengi kiasi cha kuwatia hofu kuhusu tajiri wake unaokua kwa kasi ya ajabu. Lakini ni nani huyu Mkali Wao?
Tembelea mfanyabiashara maarufu na machachari sana kwa jina anajiita Mkali Wao. Je, hili jina ulilipata wapi la Mkali Wao hili?
Hili jina nilipata baada ya kuweka biashara zangu, baada ya kufungua biashara watu wakaniona bwana nauza sana, watu wakasema ni mpambanaji sana. Kila nikiweka duka hili, fungua duka hili, nafungua duka hili, nafungua duka hili, nafungua hili, basi watu wakaanza kunipa jina Mkali Wao. Basi waliweza kunipa jina Mkali Wao, basi nikaendelea kuwa jina la biashara yangu mpaka leo nilipofikia hapa.
Kwa hiyo ni jina la Mkali Wao ndio jina lako la biashara hilo.
Jina la biashara.
Kwa hiyo unawaambia nini wateja wako ambao wananunua biashara kwako katika maduka yake ya Mkali Wao, na unawashauri nini vijana?
Mimi nawashauri vijana wenzangu, sababu mimi maisha nilikuanzia, sikuanzia Dar es Salaam. Nilianzia kuvua samaki nikiwa nyumba ya Mungu Moshi, nikatoka nikaenda Mtera. Baada ya hapo nikaja kufungua biashara zangu. Nilianzisha biashara moja Gongo la Mboto, basi ikaanza kuuza maduka mengine kila sehemu na kila mtaa.
Watu wanasema wewe umejitangaza, umejipanua, umekuwa ni mkubwa Arusha, wapi una maduka mpaka Nairobi. Hiyo ni jambo la ukweli au jambo la uongo? Hayo ni maneno ya watu.
Maduka yako kila sehemu nimewekeza maduka yangu kila sehemu. Nikiweka leo naenda kuweka Mtwara wapi, nazunguka kuweka biashara zangu kwa ajili, unajua nikiamua ile mtu na marafiki wananiita njoo fungua biashara hapa. Hata hapa Mkolemba unapoona niliitwa na rafiki yangu njoo fungua, sikuwa sipajui hapa, nikaitwa na mtu uje fungua biashara, nawekeza sehemu mbalimbali.
Kuna habari za kizushi zinasema bwana Mkali Wao ukifungua biashara majirani zako wanakukimbia. Kwa nini kwamba waseme majirani zako wanakukimbia?
Unajua siku zote nasema majirani wananikimbia. Sababu unajua siku zote biashara unapojaza mali kwenye duka ndo wateja wanakuja kwa wingi. Kwa ukiwa duka lako halina kitu hawezi kuja mtu, hakuna cha uchawi wala nini. Biashara siku zote ni mali yako unavyojaza, unaweka vitu vyako vinajaa kwa wingi, basi watu wanakuja. Hakuna cha uchawi kwenye biashara.
Wanasema Mkali Wao watu wanafunga saa 4, wanaogopa vibaka, majambazi na wizi, lakini wewe unafunga duka saa 8, unajiamini nini?
Kwa sababu naishi na watu vizuri, naishi na watu masela vizuri, kila mtu naishi naye vizuri, namheshimu mtoto mkubwa naishi naye vizuri, sina ugomvi na mtu.
Okay, unasemaje kuhusu biashara sasa hivi? Una maduka mangapi? Uko wapi na wapi umejitandaza? Unawaambia nini wateja wako?
Mimi na maduka sehemu nyingi nyingi, siwezi kusema ninayo mangapi, ile ninayo sehemu mbalimbali. Jina langu unaliona, jina langu Mkali Wao, basi liko kila sehemu lipo. Ukikuta jina limeandikwa Mkali Wao, basi jua ndio mimi.
Unawashauri nini vijana?
Vijana mimi nawashauri siku zote, njia ya mafanikio ni kufanya kazi tu kwa bidii. Hakuna uchawi wowote kwenye mafanikio utaka ufanikiwe. Hakuna mtu atakuletea chakula nyumbani kwako tunasema umekaa eti unataka ufanikiwe, hakuna. Dao siku zote njia ya mafanikio ni kupambana kufanya kazi kwa bidii.
Chata hiyo ikiwa inasindikizwa na maneno ya shobo kama vile iga maendeleo usiige majungu na ukiwaza yangu utapotea, yamekuwa ndiyo maneno ya chachu kwa vijana wengi katika kutaka kufahamu undani wake. Lakini kama alivyofunguka mwenyewe, anachosisitiza kwa vijana wanaofuatilia mafanikio yake ni kufanya kazi kwa bidii bila kuchoka. Hakuna ujanja ujanja katika kufikia mafanikio zaidi ya kufanya kazi kwa bidii. Satima Labmedics Suppliers ni wauzaji mashuhuri wa vifaa tiba na kemikali nchini Tanzania. Vifaa vyao vina ubora wa hali ya juu na uhakika. Wana vifaa vya aina mbalimbali kama vitanda vya wagonjwa, fold screen, mikasi ya operation, wheelchair, microscope na kadhalika. Pia wana vidonge vya jiki, yaani chloride tablets na disinfectant tablets kwa ajili ya kuua bakteria na virus kwenye furniture, mashuka ya wagonjwa, kuta, sakafu na sehemu mbalimbali. Wanapatikana jijini Dar es Salaam, mtaa wa Lumumba na Ungoni. Kwa mawasiliano piga simu namba 0715 307 882 au 0754 307 882 au 0756 28 14 57.